Rais wa Sudan Omar al-Bashir hii leo alizuru Sudan Kusini siku 5 kabla ya kura ya maamuzi kufanyika katika eneo hilo. Ziara yake imeashiria hofu kwamba iwapo kura hiyo ya maamuzi itapita, huenda serikali ya Sudan Kaskazini ikasusia kujitenga na Sudan Kusini, eneo lenye asilimia 70 ya mafuta yanayozalishwa nchini humo. Huku akionekana kukubali uwezekano wa kura hiyo kupita, Bashir alikanusha dhana kwamba huenda mapigano yakazuka iwapo Sudan Kusini itajitenga na Sudan Kaskazini. Kwa upande mwingine, wadadisi wanahoji kuwa huenda Bashir amekubali dhamira ya raia wa Sudan Kusini kuidhinisha kura ya kuwawezesha kujitawala. Isitoshe, ziara yake Sudan Kusini imepokelewa na wengi kama njia mojawapo ya kuaga eneo la Sudan Kusini, eneo lenye utajiri mkubwa wa mafuta. Hata hivyo, japo pamekuwepo tofauti nyingi na pingamizi dhidi ya pande hizo mbili kujitenga, Bashir amelegeza kamba na kuwahakikishia wenyeji kwamba ataunga mkono maamuzi yatakayoafikiwa. Takwimu zinabaini kuwa zaidi ya watu milioni 4 wa eneo hilo wamejiandikisha kama wapiga kura tayari kushiriki katika kura hiyo itakayoandaliwa Jumapili ijayo, huku masala nyeti kama mpaka wa eneo la Abyei lenye utajiri mkubwa wa mafuta pamoja na swala la uraia yakiwa bado hayajatatuliwa. Fauka hayo, mazungumzo kuhusiana na hoja hizi yanatarajiwa kuandaliwa baada ya kura ya maamuzi. Zubeda Kome, KTN Leo.